Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie na Mtume Muhammad. Ndugu zangu, tupo katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na matunda mazuri ambayo tunaweza kuyavuna ni kumswalia sana kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin, kwa sababu unapomswalia Bwana Mtume Muhammad nawe unavuna yalikuwa mazuri kabisa biidhnillahi lkarim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote yule ambaye atakayenisalia mimi mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala humsalia mtu huyo mara 10. Tumsalieni Bwana Mtume Muhammad, tumsalieni tena Bwana Mtume Muhammadin. Ndugu zangu, katika maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, kwa maana tukiyazungumzia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, kuna faida zinazopatikana za kiafya, kuna faida za kimazingira, lakini kadhalika faida za kimaalumati na maarifa. Kwa nini nasema haya? Ni kwa sababu zifuatazo. Katika kikao cha kumswalia Bwana Mtume Muhammad, mara kadhaa kunatokea mambo yafuatayo. Kwa maana huwa panasomwa Qur'ani, watu wakisikiliza Qur'ani ikisomwa. Ndivyo sivyo, ndugu zangu? Ndivyo sivyo? Lakini kadhalika watu huwa wanapeana mauidha ya aina mbalimbali. Kanuni ya mwili wa mwanadamu wakati anapotolewa mauidha na hasa akaguswa au akazungumzwa kipenzi chako ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad, kimaarifa katika ilmu alfizia, katika masala ya ilmu ya science, mwili huwa unatengeneza aina ya homoni inaitwa serotonin. Homoni hii inazalishwa katika sehemu inaitwa alghuddatu nakhamia au tezi kiongozi inayopatikana chini ya ubongo, na hivyo inatengeneza homoni hii ikiufanya mwili wa yule ambaye anayemtaja au anayesikiliza anapotajwa Bwana Mtume Muhammadin, kunatengeneza utulivu wa kiafya, kunatengeneza utulivu wa kiakili katika hali ya aina moja au nyingine. Tumsalieni na Mtume Muhammad. Lakini kadhalika unaufanya mwili wa mwanadamu unakuwa na furaha wakati wote, kwa sababu pia hutengeneza aina ya homoni inaitwa almelatonin. Hii inatengenezwa katika sehemu inaitwa alghuddatu sunburia, katika tezi inayopatikana nyuma ya macho ya huyu mwanadamu, na hivyo inapotonea katika sehemu ya damu ya huyu mwanadamu, basi mwili unajisikia kurilaksi, kuona raha pale ambapo anapotajwa mtume wetu Muhammadin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatokuwa muumini mtu ambaye anayesema yeye ni muumini mpaka niwe mimi Mtume Muhammad ndiyo kipenzi chake zaidi kuliko chochote katika dunia hii. Tumsalieni Bwana Mtume Muhammad. Sasa hivi tukiwa katika makazi haya na tukiwa tunamsalia Bwana Mtume Muhammad, sasa katika kuyaeleza mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, yupo shekhe miongoni mwa mashekhe wakubwa ambao wamemsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad, wakatutengenezea kitabu chenye kueleza sira na mwenendo halisi wa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, Sayyiduna Jaafar al-Barzanji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kabri yake ni raudhu min riyadil janna. Tusemeni Allahumma amin. Tusemeni tena Allahumma amin.
Maneno ya mwanachuoni huyu ni maneno mazito sana, ni maneno ambayo yanahitaji maarifa, ni maneno yanahitaji ujuzi, lakini pia yanahitaji utulivu wa akili na fikra pia. Kwa ukimwona mtu anakurupuka katika maneno ya Sayyiduna Jaafar al-Barzanji, maana yake kakosa utulivu wa akili, kakosa utulivu wa maarifa, kakosa utulivu wa ilmu pia katika mazingira kama haya. Kwa panahitaji kidogo kuwa makini. Kwa mfano, kuna mtu aliyeelewa maneno ya Sayyiduna Jaafar al-Barzanji vibaya, naye akakurupuka kutoa hukumu mbaya kwa sababu kaelewa vibaya. Man saa sam'an saa al-ijaba, anasema mwenye kusikiliza vibaya majibu yake pia atatoa mabaya vile vile. Ili utoe majibu yaliyo sahihi, sikiliza vizuri, alafu utatoa majibu yaliyokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Alisoma beti, mtu mmoja alisoma beti akazielewa vibaya. Anasema akinukuu maneno yaliyoandikwa na bwana mkubwa Jaafar al-Barzanji, anta lirrusuli khitamun, anta lilmaula shakuru, abduka almiskinu yarju fadlaka jamma alghafir. Sasa huyu bwana katika tafsiri ambazo alizokuwa akitafsiri ni tafsiri ambazo zimekosa utulivu wa kiilmu, utulivu wa kimaarifa, utulivu wa kiakili na hata utulivu wa kimwili pia umekosekana katika mazingira kama haya. Sikiliza tafsiri yake, alafu nijaribu kusema kwa uchache, alafu kadhalika tuzidi kumsalia zaidi Bwana Mtume Muhammad. Maana huyu mtu alielewa vibaya, akasema katika maneno haya yana shirki. No. Subhanallah, yani kuna vitu vingine unaweza ukabakia unacheka tu, ni maarifa madogo sana, kwa maana inaonyesha namna gani mtu huyu kabla ya kuanza kutafsiri Qur'an, kutafsiri maneno ya Mtume na hata kauli za wanavyoni, kwanza angejifunza namna ya tafsiri ya maneno mwanzo, alafu kisha ndipo aanze kutafsiri maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume Muhammad na hata maneno ya wanavyoni. Kusoma aya nyingi sana au hadithi nyingi sana au maneno mengi sana ya wanavyoni sio dalili ya uwepo wa ilmu, bali dalili ya uwepo wa ilmu ni kulijua kila neno kwa maana yake katika mahala lilipokaa kwa tafsiri sahihi kutokana na sentence au mahala lilipo neno hilo. Hiyo ndo tunaita ilmu na maarifa katika mazingira kama haya, lakini kutafsiri tafsiri tu. Sasa huyu mtu akawa anamtuhumu Jaafar al-Barzanji, anasema aliposema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, anta lirrusuli khitamun, ya kwamba ewe Bwana Mtume Muhammad, kwa mitume wote waliotangulia wewe ndiyo mtume wa mwisho. Hapo hakuwa na shida, pako vizuri kabisa, twende sawa sawa. Lakini akasema anta lilmaula shakurun, wewe Bwana Mtume Muhammadin, kwa Mola wako, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mwenye kurejesha shukrani zilizokuwa nyingi kabisa. Hapo akasema hapana shaka wala hakuna wasiwasi. Wasiwasi wake ukaja hapa, abdukal miskinu. Sikiliza tafsiri, yeye ana tafsiri, anasema mja wako maskini, alafu mimi ni mja wako wewe Mtume Muhammad. Sikiliza maneno tena, anatarajia kutoka kwako fadhila zako zilizokuwa nyingi kabisa. Yani yeye katafsiri neno abdu bimaana mja, wakati neno abdu lina iddatu maani, lina maana nyingi sana. Miongoni mwake ikiwa abdun kwa maana mtumwa ambaye anayekutumikia wewe Bwana Mtume Muhammadin. Ikiwa mtu huyu anashindwa kuelewa tafsiri ya maneno, basi pana haja ya kuanza mwanzo kujifunza maneno, ndipo kuenda kuyaendea maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume na hata maneno ya wanavyuoni. Tunakwenda sawa ndugu zangu? Kwa hiyo Jaafar anamwambia mimi ni mtumwa wako ewe Bwana Mtume Muhammad, tena mimi ni maskini, natarajia kutoka kwako ewe Bwana Mtume Muhammad. Nini ninachotarajia? Fadhila zako. Nini maana ya fadhila katika maalumati? Ukisikia neno fadhila, maana yake ni njia na maarifa na ilmu yako ewe Bwana Mtume Muhammadin.
Katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na katika kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana neno likaja fadlakal jamma alghafir, kwa maana fadhila zako zilizokuwa nyingi kabisa, tena zikiwa katika hali ya aina mbalimbali. Sasa akasema fika qad ahsantu dhanni, anasema kwako ewe Bwana Mtume Muhammad, dhana yangu imekuwa ni dhana sahihi kwako ewe Bwana Mtume Muhammadin. Ya bashiru ya nadhir, ewe ambao unawabashiria watu pepo, wakifanya mazuri watakwenda peponi. Ewe ambaye unawabashiria watu moto, wakifanya mabaya watakwenda motoni. Sikiliza maneno haya, kisha akasema faaghithni. Hapa sasa ndio mtu akakaa akasema hapa, sikiliza, wanamfanya mtume kwamba yeye ndio mwenye kuwaokoa watu. Faaghithni, akatafsiri yeye niokoe. Wala tafsiri si mbaya, hata ikiwa ikibaki hivyo hivyo si tatizo. Niokoe Bwana Mtume Muhammad, wa ajirni, lakini kadhalika na uninusuru e Bwana Mtume Muhammad. Yeye akasema unaona hapa watu wanawaabudia watu. Hii ni hatari ndugu zangu, katika haki za watu wanapokaa njiani. Kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema mtu akikaa njiani basi waipe njia haki zake. Mmoja akasema haki ya kwanza ya mtu alokaa njiani, haki ya kwanza kabisa awaongoze watu njia pale wanapopotea. Yaani wewe ukikaa njiani alafu akaja mtu amechanganyikiwa, hajui njia ya mahala anapokwenda ni mahala gani, akikuuliza Kariakoo ni sehemu gani, kinachotakiwa ni wewe kumwelekeza. Hiyo ni haki ya kwanza ya mtu anapokaa katika njia. Lakini haki ya pili akasema ni kurejesha salamu pale ambapo mnaposalimiwa. Ukikaa njiani basi watu wanapopita wakiwasalimieni, basi na nyinyi hakikisheni mnarejesha salamu tena kwa bashasha na furaha, na kumwonyesha yule mtu kama kweli sisi tumesikia salamu yako na tumeipokea kwa amani na furaha ya hali ya juu. Lakini kadhalika jambo la tatu, Mtume akasema waaghithu almadhlum. Neno lile lile alotumia Jafarul Barzanji ndio neno hilo hilo alolitumia Bwana Mtume Muhammadin. Anasema waaghithul madhlum, na mjitahidi sana kuwaokoa watu wanaodhulumiwa. Kwa mfano, umekaa njiani, unaona kuna mtu anakabwa, ananyang'anywa mali yake, Mtume anasema muokoeni mtu huyo. Sasa kuna watu wenye uelewa mdogo, akisikia neno kuokoa anajua anayeokoa ni Mungu peke yake, wakati kuna mambo mengi. Kuna vikosi maalum kwa ajili ya uokozi katika majanga ya moto, wale nao miungu. Ni lugha ndogo tu kwa kweli, kuna vitu vingine vinachekesha kidogo. Ukisikia hiki ni kikosi cha uokozi katika majanga ya moto, wamekuwa miungu wale, ni watu wa kawaida. Lakini yale matendo yanaitwa al-isnadu ila sababi, ni kutegemezwa katika sababu, kwamba hawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaokoa watu waliopata majanga ya moto katika mazingira kama haya. Ndivyo inavyokuwa. Sasa aliposema faaghithni, maana yake anamwambia Bwana Mtume Muhammad, niokoe tena na uninusuru e Bwana Mtume katika hali ya namna hiyo, tena ya mujiru minas sair. Hapa ndo akakaa, ewe mwenye kuokoa kutokana na moto. Ya mujir, ewe mwenye kuokoa. Sasa yeye akachukua lile neno mujir akampachika Mwenyezi Mungu, akamchukua Bwana Mtume akamweka mahala pa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uelewa wake mbovu katika mazingira kama haya. Maana yake nini? Ya mujiru minas sair, maana yake nini? Ya man huwa sabab, ewe yule ambaye ndiyo sababu ya wanadamu kuokolewa kutokana na moto mkali wa Jahannam. Ambaye ni sababu ni nani? Huwa Sayyiduna Muhammadun. Kwa nini Mwenyezi Mungu amemtuma Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuja kuwafundisha wanadamu wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayafanye anayoyataka na wayaache aliyoyakataza. Hapo watakuwa wameokoka kutokana na adhabu ya moto mkali wa Jahannam. Kwa hiyo Allah atujalie kila la kheri. Kwa mkisikia siku zote mtu anasema kwamba katika Maulidul Barzanji kuna maneno ya kufru, ni uelewa mdogo tu ambao alikuwa nao, ndio maana unampelekea yeye kuyasema hayo anayoyasema. Wanavyuoni wana maneno wanasema, qillatul ilmi Anasema kuthratul inkari tadullu ala qillati ilmi, kupingapinga sana kila jambo wewe unapinga tu ni dalili inayoonyesha ilmu ndogo katika mazingira kama haya. Kwa usione anayepingapinga ndio mwenye maarifa makubwa, ilmu ndogo. Nakumbuka mimi nilikuwa na mtoto wangu mdogo wakati huo anasoma nasar. Akifika shuleni kule anafundishwa hesabu za jumlisha. Sasa alipokuja siku moja nyumbani, mimi nampa hesabu za kutoa, anakataa, ananiambia baba, hakuna kitu cha namna hiyo. Yaani nikimwambia 2 toa 1, ananiambia hakuna kitu cha namna hiyo, mwalimu hajatufundisha hivyo, mwalimu katufundisha 1 jumlisha. Kwa nini? Kuthratul inkari tadullu ala qillati alilmi, kupinga pinga sana kunaonyesha kuwa ilmu ndogo. Ndio maana kila kitu wewe unapinga pinga katika mazingira kama hayo. Baada ya hapo aliposoma, sasa hivi ukimwambia 5 jumlisha 5 anasema haipo hiyo. Semeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tuwe makini sana. Yapo maneno makubwa sana yamesemwa na Jaafar al-Barzanji, yanahitaji balagha, yanahitaji maani, yanahitaji bayani, yanahitaji badii, yanahitaji urud, yanahitaji fani mbalimbali ili kuyaelewa katika ufasaha wa hali ya aina yake. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuzidi sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Nikimalizia hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema unalolifanya ni sawa umetoa sadaka, jambo lolote lile jema unalolifanya. Lakini akasema wadalu ala alkhairi kafailih, na yeyote yule ambaye anayewajulisha watu katika kuifanya kheri ni sawa na mtu aliyoifanya kheri yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho akasema wallahu yuhibbu ighathata lahfan, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapenda sana watu wenye tabia ya kuwaokoa watu wenye shida za aina mbalimbali. Anawapenda watu ambao tabia yao ni kutatua shida za watu wengine. Maana yake hii ni sababu ya watu hao kuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutatua shida zao biidhnillahil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi.
Hii ni Mtoro TV.